Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, siku ya Jumanne, tunaendelea na masomo yetu ya maombi kwa ajili ya uponyaji. Ni siku ya 37 katika mwendelezo wa siku zetu 70 za maombi. Tunamtukuza Mungu kwa mambo makubwa ambayo anayatenda katika maisha yetu. Niukaribisha kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunaombea pia kesho nchi yetu. Tunaombea pia hata mipango ambayo tulionayo katika maisha yetu. Pia hata wagonjwa ambao tulionao katika grupu letu lile. Tunazidi kumsihi Mungu kwa ajili ya uponyaji katika maisha yao. Kwa sababu gani? Ellen G. White katika kitabu kile cha Prayer anasema kwamba nisome maneno haya. Ikiwa maombi zaidi yangetolewa katika vyumba vyetu vya wagonjwa wa muda mrefu, ikumbukwe hili, mwovu anaweza kaleta ugonjwa ambao mtu unaweza ukamshikilia kwa muda mrefu. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 11, kuna watu ambao pia walikuwa wamepagawa na mapepo, na kuna mama mmoja pia ambaye alikuwa ameugua kwa muda mwingi, miaka 18, sio miaka michache. Kuikumbukwa ya kwamba kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kaugua kwa muda mrefu na kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kaugua kwa muda mchache. Na ikumbukwe ya kwamba sio kila ugonjwa unaougua ni shetani. Sio kila tatizo unalolipata ni shetani. Kuna baadhi ya mambo ambayo wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu tu kwenye maisha yetu ili sisi tuzidi kumtazama yeye na tuzidi kujitoa kwake kwamba tunamtegemea yeye. Wakati mwingine mtu fulani anaweza akawa anaota hata ndoto mbaya anasema ni shetani. Sio. Sio. Na ndio maana anashuhudia kwa kusema kwamba sambamba na kwamba unaweza ukaugua kwa muda mrefu, lakini Mungu leo tena anajifunua, yeye ni mponyaji. Tatizo kubwa kwa wagonjwa, hata wewe unayenitazama ikiwa ni mgonjwa au una mgonjwa, tatizo kubwa ni hili: wana hofu ndani ya mioyo yao. Hofu ndio imejaa. Sababu mojawapo ya kutokupona kwa wagonjwa ni kwa sababu wana hofu. Na ndio maana tunakutana na wagonjwa wengine anasema kwamba mimi tu ni wakufa, mimi tu nasubiria siku yangu, mimi tu, na wengine wameshaanza kuwaaga, mimi tu sitapona. Hofu. Anafundisha tu akili yake kwamba mimi ni wakufa. Nipende kukutia moyo mgonjwa unayenitazama, wewe sio wakufa kwa jina la Yesu. Wewe sio wakufa. Kwa nini uingize mawazo kama hayo? Hivyo basi ni ukushauri katika siku hii ya leo. Maandiko yanashauri na yanakazia kwamba haijalishi umeugua kwa muda mwingi kiasi gani, lakini Mungu leo tena anazidi kujitambulisha kwamba yeye ndiye mponyaji. Yeye ndiye mponyaji katika maisha yetu. Haijalishi miaka 18. Yeye ndiye mponyaji. Ni ukumbushe hiyo. Tuendelee kutoa maisha yetu kwa Yesu. Hata kama usali, najua natazama na watu mbalimbali. Hata kama usali, uponyaji wa Mungu upo kwa wanadamu wote ikiwa tutaazimia kumwamini. Nikutie moyo. Hata kama ni mgonjwa kiasi gani, ni kweli yaweza kuwa unaugua kansa, ni kweli yaweza kuwa unaugua kisukari, ni kweli yaweza kuwa unaugua miguu, nikutie moyo, Mungu anaponya. Mungu anaponya. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatia vipindi hivi. Kesho Jumatano ni siku ya maombi, tutamsihi Mungu kwa kuomba. Karibu kwa mambo ambayo utakuwa nayo katika maisha yako. Mungu akubariki sana.